Inasemekana ya kwamba ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Biblia inasema hapa katika kitabu cha Mithali ya kwamba aliye mkali hujisumbua mwili wake. Kwa hiyo unapozidi kushikilia zile hali na unapozidi kuwa mgumu katika kusamehe, basi tayari unazidi kujisumbua katika hali hizo. Sasa nataka nikwambie ya kwamba mtu anaweza kabisa kusamehe. Jambo la kusamehe ni jambo la hiari, ni jambo la mtu mwenyewe kuwa na hiari ya kusamehe, na hakuna namna nyingine ambayo tunaweza kumfanya mtu kusamehe isipokuwa yeye mwenyewe kuamua kusamehe. Unapoamua kusamehe, basi tayari umeingia katika tiba ya awali juu ya nafsi yako. Nataka nikakupe hatua za awali tu unazopaswa kuchukua unapopata maumivu ya moyo. Punde tu kuna jambo limetokea limeumiza ndani ya moyo wako, kuna hatua unatakiwa uzichukue ili usio ukaingiza nafsi yako matesoni au kaingia katika hali ya magonjwa ya nafsi au moyo kuvunjika. Jambo la kwanza, unapoona tu tukio lolote limetokea limekuumiza moyo, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, nenda mbele za Mungu ukamweleze. Haraka sana, umehisi uchungu, umehisi maumivu yamesababishwa na mtu fulani, nenda mbele za Bwana, piga magoti katika chumba chako, mweleze Mungu juu ya kile kilichotokea. Na unapomweleza Mungu kuna vitu vya kuzingatia. Sikilia Zaburi 34 mstari wa 15 inavyosema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Sasa nenda mbele za Bwana, tubu, tubu kwa ajili ya hali ya uchungu ulioingia ndani ya moyo wako, alafu mweleze Mungu juu ya jambo lile lililokuletea uchungu, kwa sababu Mungu yuko tayari kukusikiliza ukiwa na haki mbele zake. Na mstari wa 18 Biblia inasema kwamba Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Mungu yuko tayari siku ya leo kukuokoa, yuko tayari kuganga moyo wako. Kwa nini uteseke? Kwa nini upate shida? Mungu yuko tayari kufanya kitu. Na mstari wa 19 Biblia inasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Mungu ndiye anayetoa tiba ya nafsi zetu zilizoumia na uchungu na maumivu tuliokutana nayo. Basi jambo la kwanza kufanya, nenda kamweleze Mungu, nenda kwa njia ya maombi, mweleze kwa uwazi kabisa jinsi ilivyo. Kwa kufanya hivyo, Mungu ametangaza tiba ya uchungu wako, tiba ya moyo wako, tiba ya nafsi yako. Jambo la pili ambalo unapaswa kufanya wakati tu unapohisi ya kwamba moyo wako umeingia kwenye maumivu, hatua ya pili ni tumia nyimbo za kusifu na kuabudu kama sehemu ya tiba ya moyo wako. Basi unaweza ukaamua kumsifu Mungu na kuabudu katika roho. Unaweza kufanya hivyo, na sifa na kuabudu ni tiba nzuri ya moyo ambayo inaweza kupelekea wingu kufunguka na uwepo wa Mungu kuja na kukusaulisha tabu yako na kukusaulisha mateso yako na kujikuta moyo wako ukigangwa. Kwa hiyo unaweza kutumia nyimbo za kusifu na kuabudu kama sehemu ya tiba ya nafsi yako. Na jambo la tatu ambalo unaweza kuchukua unapojihisi tu ya kwamba uko katika maumivu, basi unaweza kuamua kuwa mtu wa ibada. Wengi wanakosea wanapokuwa na uchungu, wanaacha kwenda ibadani au wanaacha kuwa watu wa ibada, wanarudi nyuma. Nataka nikwambie ni hila za shetani ili kuangamiza maisha yako kabisa. Unapojihisi moyo wako una uchungu na una hali ya kukosa amani na nafsi yako iko matesoni, ndio wakati sahihi wa kumwendea Mungu, maana kuna kusudi la kipekee. Kwa hiyo kuwa mtu wa ibada, kwa sababu tunapokusanyika katika ibada, Roho wa Mungu yuko katikati yetu na yuko tayari kwa ajili ya kufanya kitu. Inawezekana tiba yako inaweza ikapitia kwenye ibada siku hiyo. Usiache kwenda ibadani unapopita katika maumivu ya nafsi au maumivu ya moyo, nenda ibadani. Na jambo la tatu, kama Mungu amekukirimia karama za lugha na umepokea ujazo wa Roho Mtakatifu, tumia lugha katika maombi yako kwa muda mrefu sana. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha huijenga nafsi yake. Kwa hiyo unaweza kutumia kunena kwa lugha katika kuifanya nafsi yako kuirejesha katika hali nzuri, kwa sababu tayari imeshapata hali ambayo ni tofauti. Kwa unaweza kuirejesha, kuijenga nafsi yako ikarudi katika nafasi yake kwa kunena kwa lugha. Tumia muda wako mzuri wa maombi kwa kuomba maombi ya kunena kwa lugha kwa muda mrefu sana. Kunaweza kukufanya kabisa nafsi yako kuweza kuwa sawa. Lakini na jambo lingine pia, unapaswa utumie muda wako kwa kufanya shughuli zako ulizozipanga kwa uzuri kabisa. Unapojihisi uko katika hali ya maumivu ya moyo, si wakati wa kulala ndani na kulia. Sasa pangilia shughuli zako na uzifanye, na utumie muda wako mwingi katika kuzifanya zile shughuli zako. Akili yako na mawazo yako yataelekea katika zile shughuli na namna gani unavyoweza kuzikamilisha. Basi mara nyingi akili zinapokuwa zikielekea mahali fulani, hasa katika shughuli tulizokuwa nazo na kuzifanya kwa ukamilifu na kutumia muda wetu kwa ukamilifu, basi mioyo yetu inaweza ikageuzwa na kupata tiba juu ya maumivu hayo. Lakini pia ninataka kukuelezea kwamba wakati mwingine vifungo vya kipepo vinaweza kukamata kukufanya wewe kuwa matesoni katika nafsi yako kwa muda mrefu. Na hivyo ukitaka kugundua kwamba kuna kifungo cha kipepo ni pale unapoona kwamba uchungu umepitiliza na kuna ugumu wa kusamehe. Hivyo unaweza ukakutana na watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta wakaweza kukutenganisha na vifungo hivyo vya kipepo. Hivyo basi hatua hii pia unaweza ukaichukua na ukapata tiba kabisa ya nafsi yako. Unaweza kuwatafuta watumishi wa Mungu kwa ajili ya ushauri na kuweza kukushauri namna gani unaweza ukachukua hatua za zaidi ili kuweza kutoka kwenye hali uliyokuwa nayo. Maana hali hiyo inapozidi sana inaweza kupelekea hata magonjwa ya mwilini. Magonjwa mengi watu waliokuwa nayo kama magonjwa ya kansa, vidonda vya tumbo, magonjwa ya kisukari wakati mwingine, lakini hata magonjwa ya maumivu ya viungo mengi yanatokana na nafsi kuwa matesoni, kuvunjika moyo na kuwa kwenye maumivu. Hivyo basi inakupasa uzichukue hatua za haraka sana unapojihisi ya kwamba moyo wako unaumia ili kupata tiba. Maana unapoingia katika magonjwa ya kimwili tayari basi maisha yako yanaweza kuwa ni magumu, na tayari ukawa umefungulia mwanya mwingine tena wa fedha na uchumi wako kuguswa, fedha zako kupukutika kwa sababu ya kuuguza ugonjwa wa mwili uliosababishwa na maumivu ndani ya moyo. Kwa hiyo ni vema sana kuyajua haya, na Mungu yuko tayari kutenda. Biblia inatueleza kwamba Mungu yuko tayari kutuganga. Yesu Kristo aliita, alisema ya kwamba njooni kwangu mliolemewa na mizigo yote, niko tayari kuwapumzisha. Mwendee Yesu Kristo kwa hatua nilizokufundisha siku ya leo, utaweza kumwona Mungu akikupa tiba na ukawa salama kabisa. Ujumbe huu ninaamini ya kwamba umeelewa, lakini kama unapita kwenye maumivu yoyote ya moyo, nafsi yako iko matesoni, unahisi ninateseka katika mahali fulani, unaweza pia ukaniona na ukapata kabisa ushauri mzuri sana. Jina langu naitwa Apostle Mathew George Kihiyo. Namba za simu 0659 47 43 00. Nipigie simu kama unapita mahali fulani, na ninaamini kabisa Roho wa Mungu atatuongoza ukapata tiba. Na kama unapita kwenye matatizo ya magonjwa haya niliyoyataja, yanaweza kusababishwa na nafsi yako kuwa matesoni na kusababishwa na moyo kuvunjika, nipigie simu kwa nambari ambazo nimekutajia. Lakini pia ninapatikana Tabata Kisukuru Migombani. Ukifika pale Migombani, mkabala kabisa na kituo kidogo cha polisi, tuko pale Kanisa la Uzima wa Milele kwa Mataifa Yote. Lakini pia ninapatikana Sinza Madukani. Kuna mtaa mmoja unaitwa Wadagama au Matumbo Street, maeneo yale ninapatikana. Unaweza ukafika kabisa ukapata tiba ya nafsi yako. Unaweza ukanipigia simu au ukaweka appointment na mimi na nikakusaidia mahali pagumu unapopita, na ukatoka kabisa na ukakutana na Kristo katika maisha yako. Naamini ujumbe huu umekufikia. Acha nikuombee na Yesu atakupeleka katika njia sahihi ya tiba ya nafsi yako na magonjwa yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji. Ninasema asante kwa ajili ya nafsi yake, asante kwa ajili ya moyo wake. Ninaamini ya kwamba tiba ya nafsi yake umeiachilia na umeganga moyo wake na umeganga mwili wake. Naachilia upako wa Roho Mtakatifu utakaoenda kumwongoza katika njia sahihi ya kupokea msamaha, kusamehe na kupokea tiba ya nafsi yake na kupokea tiba ya moyo wake. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom.